Dada vipi? Halo. Dada, una nini? Unaumwa? Niambie basi, mimi niko tayari kusaidia.
Hauwezi.
Mimi naweza kusaidia.
Hauwezi.
Dada, mimi nina uhakika naweza nikakusaidia. Niambie basi.
Naomba usaidie kunitoa hili eneo.
Dada, unamjua yule? Eh?
Ukiweza nitakupa chochote unachotaka.
Usiwe na wasiwasi. Sasa sikiliza. Wewe zunguka hivyo, mimi niachie gari ile.
Ah, mimi nachomoka basi, nifanyie tena mimi favor kidogo.
Ha?
Hata nauli kidogo.
Sawa.
Poa basi.
All right. Tutakutana nyumbani.
Sitaki kwenda hospitali.
Hutaki kwenda hospitali? Tina, mimi ni mtu mzuri tena nimeamua kusaidia. Kwa nini hutaki kwenda hospitali?
Ugonjwa sio hospitali.
Ugonjwa sio hospitali? Una maana gani?
Yeah.
Vipi bro?
Ah, bana. Tuko.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi? Umekwenda shule leo?
Ndio.
Okay. Umesoma nini?
English na science.
Okay. English na science. That's nice. Vipi wewe?
Shwari.
Dada yako yuko wapi?
Alikuwa anaoga. Ila ni muda mrefu sana. Huenda kama ameshamaliza.
Vipi bro, mbona umechelewa sana?
Ah. Mambo ndio. Maria. Vipi? Salama. Vipi, mbona umeacha watoto wanakula peke yao? Si ungewaambia kusubiri?
Ulikuwa wapi?
Mke wangu. Si nilikuwa safari na sasa hivi ndo narudi.
Wewe umekuja na boti sijui ya saa 8, sijui saa 9. Sasa hivi ndo unaingia nyumbani?
Mke wangu, mambo mengi, kuna michakato nilikuwa naifuatilia. Hapa mjini spidi. Na mambo ya kurudi mapema nyumbani sio mazuri. Cha msingi ni kuacha pesa ya kutosha tu ya chakula.
Sasa ungeniambia tu.
Na
Napiga simu yako, simu haipatikani.
simu yangu haipatikani?
Haipatikani ndio.
Ah, wapi? Hii ni simu yangu si ya. Ah, kweli bwana imezima.
Sasa si unaona? Yaani huna hata uchungu na familia yako. Unatoka safari na bado unazunguka, ndio unaingia sasa hivi ndani.
No, sio maana hiyo mke wangu. Ningekuwa sina hamu na familia, nisingerudi kila leo. Bana.
Tu vipi? Nje usiku.
Nilikuwa nimesikia sauti nikaja kuangalia usalama wa magari. Hamna kitu, lakini
Sasa umejua ni sauti gani?
nisikia tu kama michakato michakato hivi ya watu. Basi nikahisi, ndio maana nikatoka nje. Yeah.
Kwa nini hukuniamsha mimi?
Tangulia nikakuamsha mke wangu kwenye mambo kama haya.
Kwa hiyo umegundua nini ulivyokuja huku nje kuangalia?
Sijagundua chochote, ila nimeangalia nahakikisha milango yote imefungwa. Basi.
Unajua kila siku mimi nakwambia wewe umezidi ubishi. Kila siku nakwambia tuweke mlinzi, unakataa. Tuweke mlinzi, unakataa. Kuna siku utakuja kutoka nje, utakuta kuna gari hata moja. Alafu utakumbuka maneno yangu. Mimi nakwambia. Mtu tukalale.
Pati.
Vipi bro?
Sasa kuna kitu kinanichanganya kidogo. Nimekuamsha saa hizi nimeshindwa kulala.
Ndio.
Ni hivi, nimeangalia kule kwenye Rafa 4. Nimekuta kule nyuma mambo nisiyoelewa kabisa. Nimekuta vitu kama sponji sponji na kamba kamba afikishe zina damu. Kuna nini?
Sorry brother.
Sorry nini? Umeua nini?
Ila tu brother, juzi alikuja yule rafiki yangu alibedui yule. Sasa alivyokuja akaniambia kwamba alikuwa na mzigo wake pale wa mbuzi airport. Akamwomba shemeji gari akaniruhusu. Lakini naye alinitoa kidogo na shemeji nimempa. Naomba unisamehe tu.
Sasa wakati mwingine ukifanya vitu kama hivyo unatakiwa usafishe gari kwa haya mawili. Ilitakiwa uoshe ile gari.
Ndio.
Ukifanya upuzi wako kama huo unatakiwa uoshe gari haraka iwezekanavyo. Kwa sababu kuna haya mawili kama nilivyokuambia. Ya kwanza ushahidi. Alafu ya pili kuna harufu inatoka. Sio nzuri.
Sawa, nimekuelewa.
Rahisi sana kushtukiwa.
Sawa. Sawa.
Oh, Maria.
Niambie.
Na idea tofauti kidogo leo. Wewe itabidi uondoke na gari yangu, alafu mimi nitaondoka na ya kwako.
Hivi mume wangu Seba, hiyo nizamu imeanza lini? Si wanatoka tu nje na koto umeshaondoka na gari, mimi naondoka na hiyo nyingine.
Inaanza leo. Na hata wewe ukitaka kutoka na ya kwangu, hata kama nimelala, inabidi uniamshe tena kwa nidhamu.
Mimi sina shida, tatizo lipo kwako tu, kwa sababu wewe ndo mpanga sheria na wewe ndo mvunja sheria. Ila kwa leo pole, gari ni mbovu.
Mbovu?
Imekufa betri.
Tangu lini?
Leo ni siku ya tatu sasa.
Mbona mimi sijui?
Sasa mume wangu ulikuwa umesafiri karibia siku tatu haupo. Ningekwambiaje? Lakini leo umerudi ndio maana nimekwambia.
Na hiyo beti iko wapi? Iko ndani ya gari au iko sehemu gani?
Nilimtuma Pati aende kuchaji, alipofika kule ndo akaambiwa betri limekufa. Sasa sijajua kama ameliacha kule au ameweka kwenye gari kwenye buti. Ila ndo na kibarua hicho baba.
Mtihani. Okay, kwa sababu mimi ndo nimetunga sheria na maombi yangu ndo yametumwa huko, itabidi tuwahi kazi kwa kutumia gari yangu. Alafu nitashughulikia na wengine, alafu nitaondoka nayo wewe. Sawa?
Asante mume wangu. Ndio maana kila siku nakupenda, yaani unavyonijali tu. Okay. Bye.
Asante.
Mbona niacha?
Vipi tena?
Ah, tayari. Ya, samahani, jana usiku nilipotoka niligundua kuna pancha mguu hapa. Kwa hiyo nimeamka asubuhi na kumstua kijana, kashachangamka. Nikachelewa kazini leo.
Namwaminia huyu.
Sana.
Lakini sasa hivi iko poa.
Iko poa shemu.
Sasa ilikuwa ni nini? Maanake nimeshangaa tu kama imelala chini.
Tatizo bro ilikuwa ni slow punch.
Okay. Nice. Okay. Naweza kwenda.
Haya, asante.
Yeah. Mwanangu, hiyo ni kazi ya kwanza umemaliza. La pili sasa tatizo. Kama nasikia gari naye na matatizo ya betri.
Ah. Aliniambia shemeji tangu siku ambayo nasafiri ndio ilimkorofisha.
Ndio. Okay.
Ngoja. Ndio maana tangu siku ile akawa anatumia hii hapa.
Aha. Na tangu siku ile kumbe alikuwa anaendesha hii. Okay. Safi sana. Okay. Nice. Nice. Ah, siku hizi mtaalamu. Mfungulie basi geti kabisa, check.
Dokta, Chidi yuko kule bado.
Shikamoo.
Bravo. Umesaidia nini?
Eti kaka, hapa ndo hospitali?
Hivi nyie mna akili kweli?
Kaka, mbona unatutusi sasa?
Ukiangalia hapa panaonekana kama hospitali. Mmeona nesi au daktari au mgonjwa akitoka humu ndani?
Jamani, ina maana hapa sio hospitali au sio muda wa kuona wagonjwa? Tafadhali dokta, tueleze ukweli. Ukitufanyia hivyo usaidii chochote jamani.
Naomba msikilize Kiswahili ninachoongea. Ni hivi. Mimi sio daktari. Na hii sio hospitali. Hii ni nyumba yangu, naishi mimi na familia yangu. Sawa? Kama kuna maneno mengine mmeeleweshwa, nendeni mkaulize vizuri.
Mjomba, hebu njoo kwanza, maana hatuelewi.
Hivi wewe mzee?
Jambo kijana.
Wewe ndio ulioambia kwamba hapa ni hospitali, si ndio?
Kwani vipi kijana? Mbona sikuelewelewi? Mbona ueleweki kijana?
Mjomba, huyu kasema sio daktari na hapa sio hospitali. Sasa tuelewe nini? Mbona mnatuchanganya jamani?
Hivi wewe mzee, unanijua mimi?
Hapana, unajua sisi kuja kwetu kwa sababu wewe ndio ulimchukua yule mgonjwa kwenye boti kuja na kumpeleka hospitali. Na hawa ndugu zake moja kumwangalia na umemletea uji. Tatizo liko wapi?
Nimeshasema jamani, hapa sio hospitali. Ulizeni mtaani kote hapa wananijua mimi na shughuli ninayofanya. Hapa sio hospitali. Tunaelewana?
Sawa, lakini sisi sawa.
Tuheshimianeni jamani, tuheshimiane. Heshima ni kitu kidogo, tuheshimianeni.
Sawa, lakini sasa sisi ni yetu kwamba utueleze huyo mgonjwa kala za hospitali gani, wodi gani, ndio shida yetu kubwa. Haina haja ya malumbano, au sio jamani?
Hilo neno.
Mimi nilimsaidia tu kutokana na hali niliyomkuta nayo. Lakini sasa sio mnanijia ukoo mzima hapa mnanifuata kuniuliza hospitali sijui daktari. Mimi ni daktari? Au msaada wangu imekuwa matatizo jamani? Au wema wangu ninakuwa tabu?
Hapana kaka, unajua hakuna mtu anayekulaumu katika hilo. Sisi tunashukuru sana kwa msaada aliompa yule binti yetu, kumchukua mpaka kumpeleka hospitali. Lakini sasa ina maana sisi kuja hapa kukuuliza kama mgonjwa wetu yuko wapi tumefanya makosa. Hilo ni kosa kumuuliza mgonjwa yuko wapi?
Soko.
Lakini mjomba, wewe si unasafiri na mgonjwa ndani ya boti?
Ndio nimesafiri naye ndio.
Muongo huyu mzee, muongo sana. We mzee, kama kweli ulisafiri naye, kwa nini ulimwacha ateseka peke yake? Anateseka namna ile, kwa nini ulimwacha mpaka mimi nije kumsaidia?
Haikuhusu.
Haikuhusu. Kwa nini umekuja kuniuliza hapa sasa?
Wewe si umeona naye mgonjwa yule? Nasema hivi, wewe si umeona kwenye boti, kwa nini usiniulize maswali? Kwa nini usiniulize? Alafu mbona yako anakushinda? Maswali makati ndugu zamani unashindwa kujibu. Unajua yangu mimi?
Kakuuliza maswali yako umeshindwa kumjibu. Sisi shida yetu ni moja tu, tunataka kujua mgonjwa wetu yuko wapi, yuko katika hospitali gani. Hiyo ndio shida. Basi hatuna jingine.
Ndio hicho sio kingine, mgonjwa yuko wapi? Ndio hicho tu.
Subirini. Hello.
Bro, niko nje hapa, nifungulie basi.
Pitia huko nyuma bwana. Alafu sikia. Alafu kuna wanawake wawili na mzee mmoja wamekaa hapo pembeni katika duka hilo la nani.
Kuna mzee mmoja na mimvimvi hivi na madada wawili hivi, mmoja kavaa orange. Niingie nao?
No, achana nao. Wewe zunguka, pitia huko nyuma haraka.
Ah, okay. Sawa.
Vipi tayari?
Fresh. Kia.
Funga geti. Funga bonnet.
Ah. Brother, kuna kitu nataka kuongea na yeye.
Ha?
Kuna kitu nataka niongee mara moja na wewe.
Subiri, nina haraka tutaongea baadaye.
Lakini cha muhimu kaka.
Kaka, mbona nina haraka tutaongea baadaye? Subiri, sio na.
Vipi?
Safi.
Kwema nyumbani?
Nyumbani kwema.
Wale jamaa bado hapo au bado wameondoka?
Pale nje. Wale bado wapo pale. Wako pale pale. Kwani akina nani wale?
Hata mimi siwajui. Ila fanya kitu kimoja. Rudi nyumbani. Hakikisha unawachunguza kila nyendo yao, tena kisirisiri na wasikuone. Na endapo watataka kuingia mtu ndani, waambie wewe sio wenye nyumba na uhusiki, wanisubiri mpaka mwenyewe nitakaporudi, hata wakija na askari.
Sawa.
Kwani wewe leo uliamka saa ngapi?
Asubuhi nimeamka mapema tu brother. Mapema sana. Sana brother.
Hukuona mtu yoyote?
Hapana, mimi sijamuona wala sijaona kitu mtu yoyote kuingia ndani.
Sawa. Sawa. Sasa wewe rudi nyumbani. Ukifika nyumbani hakikisha mtu wa aina yote haingii ndani. Na wakikuhoja waambie mimi sio mwenye nyumba na sihusiki.
Sawa.
Nakuamini Pati.
Sawa.
Yoyote hata wakija na askari.
Sawa brother.
Wewe nenda.
Lakini brother,
Ndiyo.
kuna kitu nilikuwa nataka niongee na wewe kidogo.
Kitu gani wewe wahi kule?
Brother, hapana, kwa sababu
Wewe tangu asubuhi nataka kuongea, wahi kule kaangalia hivyo vitu ni vya msingi mno.
tangu mida ile unanituma betri pale, nilikuwa nataka nikwambie, lakini kutokana na ulikuwa na haraka nikaona bora nikuache.
Ndiyo.
Brother, jana usiku kipindi kile ulivyokuja kuniamsha na ukanieleza kuhusiana na masuala ya gari, usafi, kufanya usafi kwenye gari.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kama nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe kwenye hilo.
Usema haraka haraka basi.
Wakati usiku ule ulivyoni wakia wakia vile, nikaona kama nimekukosea brother yangu. Nikaona nilivyoingia ndani, baadaye nikatoka tena. Nikaona
Ulitoka nje usiku?
nilitoka nje usiku kwa sababu nilitaka nije nilifanyie usafi gari, kwa sababu kutokana na shemeji asije akafikiria vibaya gari.
Ndio, ndio.
Asubuhi anapotoka kwenda ofisini kwake,
Sawa.
nikatoka kuja kufanyia usafi gari.
Hii gari hii.
Lakini kipindi nafanya usafi huku nyuma huku kwenye buti huku
Ndio, ndio.
kwenye nimeona kitu kimefungwa fungwa. Wale mbuzi nilikuwa nimewabeba wale rafiki yangu, wale jamaa.
Ndio.
Nikakuta sasa wamefungwa fungwa, nikashtuka. Yaani wamefungwa kama vile mara ya kwanza walivyokuwa wamefungwa, lakini sasa yani hao walikuwa wanaonekana kama ni wamefungwa wawili wawili kama warefu hivi. Sasa nikaona au labda kitu mashetani au majini hivi. Niliogopa sana kwa sababu vile vitu nilikuwa tayari nishamkabidhi mwenyewe, na mimi naamini kabisa kulikuwa hakuna kitu chochote huku nyuma.
Ndio. Sasa ukafanyaje?
Sasa nilivyoona hivyo sikutaka tena kuja kukwambia. Nikachukua wale, nikabeba wale mbuzi nikaenda nikawatupa katika lile dampo kule chini.
Umetupa wapi? Pati, umeenda kuwatupa wapi?
Brother, nimetupa kule katika lile dampo kubwa kule chini kule.
Una uhakika hakuna mtu aliyekuona?
Kwa sababu kitu kenyewe kilikuwa na cha hatari, mimi mwenyewe nilikuwa makini sana brother.
Una uhakika Pati?
Na uhakika.
Sawa. Sawa. Tutaongea wakati mwingine kuhusiana na hilo. Sasa wewe rudi nyumbani, nenda kawalinde wale watu kama nilivyokuambia, sawa?
Sawa brother.
Haya, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo, eh?
Asante.
Usiwe na wasiwasi, mimi nitalishughulikia.
Ah.
Ndio, karibu.
Asante baba. Ah, vipi kwema?
Salama, salama.
Ah, ndio, vipi maisha?
Salama, habari za nyumbani?
Ah, nyumbani baba kwema.
Ndio, karibu.
Asante. Muda kidogo sijakuona.
Ya, ni kweli, ni pirika pirika tu za hapa na pale.
Ni kweli baba, kwa sababu unajua baba, wanasema kwamba bila kuhangaika watoto hawapati riziki.
Ni kweli. Lazima nitafute riziki, ni kweli.
Sasa nyumbani kwangu kuna mashtaka kidogo, na mashtaka yale yanakuhusu wewe baba.
Ndio. Ndio. Mimi.
Ndiyo mwanangu, lakini usiwe na wasiwasi. Sasa na kwa sababu mimi nakufahamu vizuri, nikaona hapana, bora mimi nije kwako ili nikuchukue twende.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wao waliniambia kwamba eti niwaandikie karatasi waende polisi kwa ajili yako.
Wanapeleka mimi polisi?
Isipokuwa mimi nikamwambia yule kijana mimi nakufahamu vizuri sana, ni kijana ambaye najua huna tatizo lolote. Ni kweli baba.
Mimi sina tatizo na mtu.
Sasa nikaona ni vizuri mimi nije nikufuate mwanangu ili nikuchukue twende tukasikilize yale maneno.
Wapi sasa?
Wako nyumbani kwangu. Usiwe na wasiwasi, ingawa siwafahamu, lakini bora wamekuja nyumbani kwangu kama mjumbe, basi hakuna tatizo lolote. Kama mwenyekiti hakuna tatizo.
Hamna shida hamna shida katika hilo.
Baba.
Hamna shida kabisa.
Twende baba. Ndugu zangu, samahani kidogo kwa kuwachelewesha, kwa sababu unajua hizi kazi zetu za ujumbe saa nyingine zina lawama. Kwa kama nilivyowaambia kwamba huyu kijana mimi nitamfuata kwake. Sasa je, kijana wenyewe ndo huyu?
Ndio huyu huyu.
Seba, unawafahamu hawa?
Hapana. Siwafahamu.
He, we kaka, ina maana we hautufahamu sisi leo. Mimi nilikwambia huyu kijana mjeuri. Si mnamwona sasa?
Siwajui, sina haja ya kuwajua na wala msinilazimishe kuwajua.
Hapa kwangu sio sehemu ya malumbano wala mizozo. Mmekuja hapa kwa mjumbe wa serikali za mtaa, ina maana mmefuata suluhu au mmefuata kitu kwa ajili tuongee kwa amani na usalama, tusikilizane. Kwa sababu kama mlikuwa mnataka vurugu ingekuwa huko, sio hapa.
Wananilazimisha, sasa mimi nawajua wapi?
Hapana, hebu tusikilizane. Seba, hawa unaowaona wamekuleta mashtaka kama nilivyokuambia mwanzo. Huyu mzee anadai wakati mnatoka Zanzibar kwenye boti alikuwa anasafiri na binti yake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Huyo binti ni mdogo wao na hawa wa mwisho. Wanadai kwamba wewe, mzee anavyodai kwamba wewe, nafikiri ni ujana, kwa sababu huyo binti alikuwa anaumwa, lakini wewe hukuliangalia hilo, unaangalia kwa jicho la pili la ziada. Ulimtamani yule binti ukamtongoza.
Mimi
Ndio wewe.
Una uhakika?
Unajua kijana, elimu yako ulikuwa nayo na uwezo wako isiwe ndio kigezo cha kuwadharau watu. Sisi tuko hapa toka saa 12 kwa ajili yako. Ile maisha tukufahamu wewe. Au nafasi hiyo ndo azimu.
sijasema wenda wazimu. Labda mtakuwa mmenifananisha na huyo mtu wenu.
Kwa hiyo unatukana, unanikana si ndio? Unatukana sisi kama tukujue, si ndio?
Sio kama nakana na kwamba hicho mnachokisema mimi sikielewi.
Mjumbe, mimi nafikiri nilikwambia mwanzo kwamba huyu mtoto akija hapa hakuna maelewano, hakuna mapatano zaidi kufanya ujeuri. Huu ujeuri, alafu kiburi, mpuuzi huu. Unaona anafanya upuuzi wake huu. Sasa mwenyekiti, sina nikwambie kitu. Cha msingi ni kwamba niandikie karatasi niende polisi. Kwa sababu nishaona kabisa usalama wa mwanangu sijui kama uko vipi.
Mjumbe, waache waende, maana mimi sina shaka.
Ndio. Lakini kijana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ukifahamu. Polisi hawana dogo. Na polisi ufahamu kuna usumbufu mkubwa sana. Sivyo ambavyo unavyofahamu wewe. Mimi sidhani kama hawa watu wazima, emchukulia yule kama babako awe anakusingizia wewe, yani huko barabarani aache watu wote anaopishana nao akusingizie wewe. Hivi ni kweli inaingia akilini Seba? Mimi ninapokutizama machoni ninahisi kama kuna kitu kinachoendelea.
Lakini kwa kuwa wewe mwenyewe Seba umekana, basi mimi wacha nitoe karatasi wakupeleke polisi.
Ninachotaka kuambia ni hivi, mnapotaka kwenda mnajisumbua. Kama ni polisi nitakwenda, mahakamani nitapanda, nitaweka waakili na hakika nitawashinda kwa sababu hamna ushahidi zaidi ya maneno yenu tu. Na nitawafunga kwa kuwadai fidia ambayo mpaka mnaingia makaburini nitakuwa nakuja kuwadai.
Yaani kijana machoni unaonekana mtu wa maana kweli kweli, lakini kwenye moyo wako ni mtu mbaya kama wewe hakuna, na ukweli wa siri ndani ya nafsi yako. Sasa nasema hivi, damu ya mtu sio maji, haipotei. Nitatumia uzee huu niliokuwa nao huu na uzoefu wa uzee wangu, na kisha wewe nakufunga maisha au la, na kuchuna ngozi wakati ukiwa hai. Wewe ulikuwa unakataa pale kama uhusika na chochote na uko na binti yangu, tulikataa wewe, sasa nakuonesha. Na hii nini? Na hii nini? Na huyu ni nani? Sasa tunaona mimi na wewe nani zaidi?